Kisa hiki kimetokea leo katika eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma nchini Kenya. Kulingana na baadhi ya wanafamilia wa marehemu waliofariki, wanadaiwa kubugia pombe hiyo kwenye kituo cha ugemaji katika kijiji hicho kuanzia Jumamosi, ila madhara yake yameanza kuonekana na kushuhudia hapo jana baada ya watu watatu kufia nyumbani, huku wawili wakikufia barabarani wakati wanapelekwa kwenye hospitali Kimilili.
Sasa vile watoto walikimbia kukuja kuniita, mimi nikafuata mpaka hospitali. Nilifika hakuzungumza na yeye, lakini wanasema alikunywa pombe. Pombe haramu ile inaua watu, yeye alikunywa. Alianza kukunywa Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu. Sasa pombe ile wanasema hiyo ndiyo ilimuua, si ati ugonjwa ya kuingi mgonjwa.
Huyu tata mwenye amekufa yeye ndiye ananifuata mimi, na mimi nilipigiwa simu saa 2 wakaniambia Eunice amekufa, na mwenye anipigia simu nikamuuliza amekufa nini, akasema ati ni pombe, na akakata simu. Na langu vile mimi nimeona hiyo pombe hiyo kuwa pombe ya kufaa. Unajua watu wengine wako hospitali na wengine wamewaka kwa hii area tu watu 5, kumaanisha hiyo pombe si nzuri.
Kwenye hospitali ya Kimilili, waathiriwa waliofika hapa wakieleza madhila yaliyowapata, huku wakisema kuwa dalili walizohisi zilikuwa ni kuumwa na tumbo na kukosa uwezo wa kuona na kuishiwa nguvu mwilini punde tu baada ya kubugia pombe hiyo.
Huyu mama wa kwanza anaitwa Redempta, ndio alikuwa mama yangu wa kunizaa mimi. Siwezi nikatanganya na siwezi nikaficha mbele ya Mungu. Aliumia nibozo akakuva. Aliteseka kwa muda, hatukujua ni nini ile inaua hawa watu. Tulitani ni yeye ndio peke yake mwenye alikufa, kumbe watu wengi ndio wanakufa.